Haleluya. Sasa nataka niseme mambo machache, utaniruhusu? Ninawapenda. Najua wengine wametoka mataifa mengine. Sende sawa? Wangapi wametoka Kongo? Wow. Na wangapi wametoka Tanzania? Wow. Na wangapi ni wenyeji wetu ambao wametupokea hapa Bujumbura? Wow. Mpe Yesu makofi kabisa. Inamisha kichwa chako. Ninakushukuru Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sante kwa kunipa neema na nafasi ya kuwepo mbele ya watoto wako na hata watumishi wako. Natakasa anga hili, Mungu wa utukufu, kukiwepo na uharibifu wowote, laana yoyote kwenye anga hili, kwenye ardhi ya Burundi, ninatubu Bwana. Damu iliyokuwa na halali ya kuleta laana ya watu wako kufungwa, watu wako kuwa watumwa katika nchi yao, watu wako kutokupata elimu inayotakiwa, ninatubu na kuungama mbele za uso wako, watu wako wapate haki tokayo kwako. Ninakukaribisha Bwana uliye hai, wewe uliye juu ya makerubi na maserafi, wewe ulioleta wokovu kwa kila kuaminie, ili Baba tuhesabiwe haki kwa njia ya imani. Ninakushukuru Bwana na tunajiachia mikono mwako. Bariki neno lako katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina. Nataka nisome kitabu cha Zaburi sura ile ya 46. Zaburi sura ya 46. Tasoma mstari wa kwanza tu kwa kuokoa muda. Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza. Biblia imeandika inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya. Hebu sema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya. Neno linasema Mungu kwetu sisi ni nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Nachotaka niseme, nimekuja hapa na Yesu Kristo, sijaja mwenyewe. Kwa hiyo Yesu aliyekufa akafufuka yuko hapa. Na kwa sababu alinipa ujumbe kwa ajili ya watu wa Burundi, naamini, wacha niseme mambo machache, lakini kesho nitaiaddress vizuri zaidi. Mungu anaipenda Burundi. Mungu anawapenda wa Burundi na watu wote walioko nje. Sifa ya wa Burundi, Mungu aliniambia ni watu wema. Ni watu wema. Kwa asili ni watu wema. Waburundi wengi wanamtafuta Mungu katika roho na kweli. Hawaigizi. Jambo hilo limempendeza Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo kwenye ulimwengu wa roho adui alipata nafasi ya kufunga watu wengi Burundi ili wasione mema yao. Nataka niseme mambo mengi magumu yaliyofungwa Burundi, Mungu atayafunua kuanzia sasa na kesho, na Mungu atakwenda kufanya njia ya ajabu sana. Hebu sema amina. Namba moja, watu wanafanyagwa watumwa ndani ya nchi yao katika ulimwengu wa roho. Unanielewa kitu nasema? Biblia nasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kazi wanaofanya, wanatumiaga sababu yeyote ile, ama kumwaga damu isiyo na hatia, laana ikaingia. Laana inapoingia, wao wanashika lile anga, ama la mji wako, ama la kijiji chako, ama la eneo lako, ama la wilaya, ama la taifa. Wanaposhika, wao ndio wanakuwa watawala. Sasa katika ulimwengu wa roho, watu wengi Burundi ni waaminifu, ni ni wampenda Mungu, lakini wengi wamefanywa watumwa ndani ya nchi yao. Moja, wengi wao hawana elimu ambao tunasoma kibinadamu. Si kwa sababu wao hawapendi elimu, ni kwa sababu baadhi yao walifungwa kwenye ulimwengu wa roho wakawa kama watumwa. Mnanielewa kitu nasema? Ndio maana wachache wao pamoja na serikali wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha vizazi vilivyopo wasome. Ni sawa si sawa? Sasa hiyo hata serikali haiwezi kuondoa hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho. Watumishi waliopewa mamlaka kama akina Sumbe na wengine, tutaangusha huo ufalme uondoke kwenye anga la Burundi. Sema amina kama unanielewa. Mungu ameikumbuka Burundi kwa sababu Burundi inamtafuta Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwenye haki. Watu wengi wa Burundi wameondolewa kibali, hata wanapokutana na watu wengine hawana ujasiri, hawana confidence. Inaonekana kama watu waliodharauliwa. Si kwamba wa Burundi hawapendi haki, ni kwa sababu haki yao ilinyang'anywa. Yamkini huenda kizazi kilichopita, huenda ni mababu zetu walitegeshewa, lakini imefika saa Mungu ameniambia anakwenda kurejesha haki. Hebu nisikilize. Bwana ameniambia anakwenda kurejesha haki ya Waburundi. Anaenda kurejesha kibali kwa Waburundi. Kuna watu wengi sana walipata mateso na magonjwa, wengine ya kansa, wengine vidonda vya tumbo kwa sababu moja, wengine walilishwa vyakula vya kufisha ama wakanenewa maneno mabaya kwenye vyakula kama uchawi, wakalogwa. Baada ya muda magonjwa yakaanza kutimuka kwenye miili yao yanayoitwa kansa. Nasema popote, si tu Burundi, na wote wanaonisikiliza na kunifuatilia kwenye mitandao, kila mtu mwenye kansa aliyelishwa vyakula kwa njia ya kulogwa itakwenda kuachilia. Haleluya. Kuna watu wengi sana ambao wana mateso ya vidonda vya tumbo kwa sababu yamkini wengi wao walipita maisha magumu. Ukishakuwa mtumwa, hata kama uko nchi yenu, sikiliza, unaweza ukatafuta riziki hata usiipate. Unanielewa kitu nasema? Inawafanya watu wanakuwa maskini. Hata kama wana ardhi nzuri wanakuwa maskini. Nataka niseme, Bwana akaniambia watu wengi wamekufa kwa sababu ya tumbo, ya vidonda ya tumbo, kwa sababu wengine walikosa hata chakula, hata mlo. Kwa hiyo wanakula chakula ambacho ni kwa nadra, kwa shida, mradi tu apate kitu cha kuweka tumboni. Sasa chakula kingine ambacho mradi mtu aweke tumboni kikageuka ikawa ni madhara. Bwana akaniambia tutakufungua hilo tumbo, na baada ya hapo, listen to me, na baada ya kufunguliwa Mungu ataachilia uzima. Na kutoka hapa leo napomuona Sumbe, nitaombea uchumi wako. My God. Nitaombea uchumi wako na itajulikana yuko Mungu aliye hai, aliyekufa siku ya tatu akafufuka. Nataka niseme Yesu Kristo si mazingaombwe. Yesu Kristo sio mfiadini. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hebu sema amina kama unanielewa. Hebu sema amina kama unanielewa. Haijalishi ulimwengu wa roho walijipanga wakakaa muda gani, wakawatesa watu wengi walioko ndani ya nchi hii. Nataka niseme hivi, Mungu ameikumbuka Burundi na haki na kwenda kutokea. Ngoja nikwambie, Mungu anaachiliaga kibali. Sema kibali ni nguvu itokayo kwa Mungu aliye hai. Sikiliza, ndio maana Biblia inasema upate kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Inamaanisha nini? Kupata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, manake kibali ni nguvu inayovunja kila nira iliyofunga mwanadamu.
Sikiliza, mtu mwenye kibali ndio maana anaweza akabarikiwa. Mtu mwenye kibali anaweza akapata heshima. Mtu mwenye kibali, sikiliza, anaweza mahali popote anaposimama anakuwa na mvuto. Kwa nini? Ana kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sikiliza, Mungu anakwenda kuwapa Waburundi wengi kibali. Haleluya, haleluya. Kuna watumishi wengi sana ambao waliumizwa pia mioyo. Waliumizwa mioyo. Unajua unapoumizwa moyo utatumika kama msukule, utatumika kama mbeba dini ambao hujui utaifikisha wapi. Hatutakiwi kubeba dini, tunatakiwa kumbeba Yesu anayeokoa. Alafu dini zetu, my God, my God, alafu dini zetu ndipo ziwe na heshima. Mahali Yesu aliingia, hata kama kwenye sinagogi, Mungu alileta heshima kwa wale watu na pamoja na sinagogi lao. Mungu anapoingia ndani ya mtumishi na kutenda kazi pamoja naye, haijalishi dini yako inaitwaje. Tukiingia kanisani, Yesu anaingia pamoja na wewe na dini yako naye inaheshimika. Sema amina wewe. Sema oh! Haleluya. Nina habari njema kwa watumishi wa Burundi. Bwana akaniambia kwa sababu wengi walikatishwa tamaa, wengi waliumizwa moyo, wakatumika kama wasukule, lakini Mungu akaniambia wana sifa moja, hawakumgeuka Mungu. Hata kama kwenye shida waliendelea kutumika, waliendelea kunyenyekea, waliendelea kumgoja Bwana. Bwana akaniambia hakika anakwenda kuwainua watumishi wa Burundi, na kitu kitakachothibitisha ameinuliwa baada ya mkutano kumalizika, kila mtu anayerudi kanisani kwake, anayerudi kwenye huduma yake, moja, utaona heshima kubwa unapewa ndani ya hilo kanisa ama chini ya hili zile roho. Namba mbili, baadhi ya watumishi wengi Burundi, Mungu atawapa, itakuwa ni ishara, atawapa kwenda mataifa mengine. Atafungua mlango wa watumishi kwenda mataifa mengine kuhubiri neno la Mungu, maana Mungu atakuwa pamoja na wao. Sema amina wewe. Nataka nikwambie, ndio maana nakwambia Yesu amenituma na nikakanyaga mahali hapa, nikaanza kuishukuru na serikali, maana imeniruhusu kupata passport yangu, kugongwa muhuri kuingia kwa uhakika hapa. Ndio maana ataambia hapa usimuone Sumbe. Sumbe hana maarufu wowote. Sumbe ni mwanadamu kama wewe, lakini amepakwa mafuta, anatembea na Jehova, anatembea na Yesu Kristo. Kama wamekuonea wachawi, kama wamekuonea magonjwa, kuanzia sasa yanaenda kuachilia. Nasema yanakwenda kuachilia. Nasema yanakwenda kuachilia. Mungu ataachilia udhihirisho, maana analiangalia neno lake apate kulithibitisha.